Kichwa cha nyoka mkubwa kikatoka, macho yake mawili ya kijani yakang'aa, mwili wake wenye rangi ya dhahabu iliyochafuka na nyeusi. Alijiviringisha karibu na Juma bila kumgusa. Juma hakuwa maskini wa kufa njaa, ila alikuwa na tatizo moja tu, hamu ya kutaka kuwa tajiri haraka sana. Alikuwa amezoea biashara ndogo ndogo, nyingi zikiporomoka, na kila akianguka, majirani wanamsema, "Wewe ni bwana hasara, utazeeka na vibuyu vya nyanya tu." Siku moja akiwa anakunywa chai banda la mamalishe, alisikia gumzo. "Umemwona mzee Hamisi? Juzi alikuwa hana chochote, leo ana gari, supermarket na amejenga ghorofa." Juma akageuka haraka. "Hamisi gani?" "Yule aliyekuwa analala kwenye nyumba ya mabati yaliyotoboka, sasa anaenda mjini na Prado." Juma akakaa kimya, macho yakibadilika. Ndani ya usiku ule, mzee mmoja mlevi anayejulikana kwa majungu akamwambia Juma kwa sauti ya chini, "Unataka siri ya utajiri wa Hamisi? Kwenda kwa mganga mmoja porini karibu na mto mweusi, lakini ukifika huko usitamke jina langu. Utajiri wake ni wa nyoka, si wa Mungu." Neno nyoka lilikaa kichwani mwa Juma kama doa. Usiku ule hakulala vizuri. Asubuhi yake akaamua, mimi sitangoja baraka zipande taratibu, naenda huko. Siku hiyo badala ya kwenda sokoni, Juma akapotelea porini akifuata maelekezo. Mto mweusi, mti uliopigwa na radi, kibanda nyuma ya mti. Alipofika mtoni, maji yalikuwa meusi kama moshi uliochanganywa na tope. Hakuelewa kama ni kivuli cha miti ama kuna kitu kinaangalia kutoka chini ya maji. Nyuma ya mti ulioungua akaona kibanda. Kabla hajagonga mlango, sauti nzito ikatoka ndani. "Usigonge Juma, tayari nilishajua unakuja." Mlango ukafunguka, mganga akatoka. Machoni pake kulikuwa na weusi mkali, upande mmoja mwekundu. Mavazi yake ni kama majani yaliyopakwa tope. "Unataka nini?" "Nataka kuwa tajiri, sitaki kuendelea kudharauliwa." Mganga akamtazama juu chini. "Utajiri bila jasho? Hapa hakuna pesa zisizo na bei. Pesa yangu inalipiwa kwa kitu kikubwa, usingizi wa usiku na damu ya roho. Upo tayari?" Juma akatikisa kichwa bila kusita. "Ndiyo, sema ni nini masharti?" Ndani ya kibanda kulikuwa na giza lenye mwanga wa kijani. Mganga akaweka damu ya kuku kwenye chungu, akasema maneno ya ajabu. Ghafla sakafu ikasikika kama kuna kitu kinaburuta. Krrr, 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 krrr. Kutoka kona ya giza, kichwa cha nyoka mkubwa kikatoka, macho yake mawili ya kijani yakang'aa, mwili wake wenye rangi ya dhahabu iliyochafuka na nyeusi. Alijiviringisha karibu na Juma bila kumgusa, lakini miguu ya Juma ikawa mizito kama imefungwa mawe. Mganga akasema, "Huyu ndiye nyoka wa utajiri, sio mnyama tu, ni roho. Akikubali kukaa na wewe, mali zako zitafunguka kama maji ya mto usiokauka." "Na mimi nifanye nini?" Juma akauliza. "Masharti: utalala naye chumbani kwako usiku, hutaambia mke wala watoto. Chumba atakachokaa hakitafunguliwa na mtu mwingine hata siku ukifa. Ukiwahi kuivunja siri, utafia kwenye mikono yake na laana itawagusa na waliobaki." Mganga akamuuliza swala mwisho, "Unataka mali za nyoka au unabaki na umaskini wako wa Mungu?" Juma akafunga moyo, akameza oga. "Nataka mali, nakubali." Mara ile nyoka akainuka, moshi mweusi ukapanda juu ya kichwa cha Juma. Ni kama kitu kilichomtia alama rohoni. Baada ya siku chache, mambo yakaanza kubadilika kwa spidi. Sokoni, mteja mmoja akanunua mboga zote, akasema atakuja kila siku. Mwekezaji mmoja akamwambia Juma aende mjini ashike duka kama mtu wa karibu. Mkulima akamuuzia shamba kubwa kwa bei ya kutupa. Ndani ya miezi michache, Juma akamiliki mashamba, ana duka mjini, akaanza kujenga nyumba kubwa kijijini, mabati mapya, Tiles, geti kubwa. Watu wakamuita Juma tajiri, mtu wa Mungu. Hawajui kiini. Wakati ujenzi wa nyumba unapofika, Juma anatoa oda ya ajabu kwa fundi. Nataka chumba kimoja cha ndani sana, kisicho na mlango wa nje, kisicho na dirisha kubwa, mlango uwe mzito. Fundi alihisi labda tajiri anataka kuhifadhi dhahabu, lakini Juma alijisemea moyoni, hicho chumba ni changu tu, hakuna atakayeingia. Hicho ndicho kinakuwa chumba cha nyoka.
Usiku wa kuhamia rasmi kwenye nyumba mpya, Juma anapokea simu. Usiku wa leo usimuache alale msituni tena. Mmiliki wa mali zako anakusubiri kwenye chumba kipya. Alijua hiyo ni sauti ya mganga au roho yake. Amina na watoto wamelala katika vyumba vyao. Juma anaenda kimya kimya kwenye chumba cha siri. Anafungua mlango, hewa ya baridi inampiga. Chumba ni tupu, kitanda kimoja, ukuta wa rangi ya giza. Kabla hajafunga mlango nyuma, anashasikia krrr, krrr. Akigeuka anamwona nyoka yule yule, mkubwa zaidi sasa. Anashuka ukutani, anapanda kitandani. Juma anaingiza pumzi ndefu, anakumbuka maneno, utalala naye. Anaingia kitandani upande mmoja, nyoka anajiviringisha na kutulia karibu ya miguu yake. Kadri usiku unavyoenda, anahisi uzito baridi ukipanda kwenye miguu, mwili wa nyoka ukipita kiunoni, kichwa kizito kikisimama kifuani. Anataka kupiga kelele, anashindwa. Akijaribu kufungua macho, anahisi mzigo wa usingizi mweusi. Ndani ya moyo anasema, nimeamua, hii ndiyo bei ya utajiri wangu. Na kuanzia hapo, kila usiku wa Juma unakuwa ni usiku wa kulala na nyoka wake. Miezi ikaenda mbele, utajiri unakuwa zaidi. Magari mawili, supermarket, watu wanamwomba kazi. Anaanza kuitwa kwenye mikutano ya wafanyabiashara, lakini ndani ya roho anazidi kugeuka mtu mwenye hasira aliye na macho mazito. Amina anagundua tabia moja. Kila usiku Juma anaingia kile chumba, anapiga kufuri. Hakuna anayejua anafanya nini. Siku moja anamuuliza, Juma, hiki chumba kinanipa hofu. Kila usiku unajifungia huko, kuna nini? Juma anamtazama kwa macho mabaya ya siri. Kuna vitu vya biashara, mipango na vitu vingine. Sitaki mtoto yoyote au ndugu avishike. Lakini sikiliza vizuri Amina, hata nikifa, usiruhusu mtu akifungue hiki chumba. Hiki chumba kisifunguliwe. Ukikiuka, balaa lake utavumia. Maneno hayo yanamwingia Amina kama sumu. Akaogopa kuuliza zaidi.
Miaka michache mbele, Juma anaonekana tajiri, lakini mwili wake ndani unaharibika. Kichwa kinamuuma sana, anaona vitu vinatembea kwenye ukuta. Usiku akijaribu kulala nje ya chumba cha nyoka, anasikia anaonekana anakabwa na ndoto. Alijua nyoka anataka kafara nyingine, damu ya mtu wa karibu. Anashindana kisaikolojia, maana alijua nyoka anahitaji amtoe kafara mke au mtoto wake. Hataki kumtoa mke wala mtoto. Juma anagoma kafara ma kuona bora afe yeye na iache familia na mali. Alijifanya haelewi. Usiku wa mwisho alimwangalia Amina na kumwambia, ukiona jambo baya linatokea, ujue chaguo lilifanywa zamani, si leo. Usiwahi kujilaumu kwa mapenzi yako. Anamkumbusha tena kuhusu chumba kisifunguliwe hata nikiondoka. Usiku ule ule aliingia chumba cha nyoka kwa mara ya mwisho. Alilala kitandani, nyoka akajiviringisha juu yake kama blanketi la giza. Kisha akaamka na kwenda kulala chumba cha pembeni. Asubuhi mke alishangaa, mbona Juma haji? Walivunja mlango, wakamkuta Juma amelala kwa mgongo, macho wazi, mdomo umebaki nusu wazi, kama mtu aliyestaajabu kitu kabla hajafa. Hakuna jeraha kubwa, lakini shingoni na tumboni zilikuwa alama za duara, kama kitu kimejifunga usiku. Hawakuona kitu chochote chumbani. Mazishi yalipita. Kwa muda, Amina aliheshimu maneno ya mumewe, chumba hakifunguliwi hata nikiondoka.
Lakini ndugu na jamaa hawakuvumilii. Hatuwezi kuacha chumba cha siri kilikuwa cha kazi zake. Lazima tujue ameacha nini. Labda kuna fedha, dhahabu, hati za mashamba. Baada ya siku kadhaa za kubishana, waliamua, leo tunafungua. Wakavunja mlango kwa nyundo. Upepo wa baridi uliwapiga usoni, harufu ya ajabu inatoka. Ndani wakaona kitanda kile kile, shuka lenye madoa meusi kahawai kama damu iliyokauka, viungu vya dawa, ngozi za nyoka zilizoachwa ukutani, michoro ya alama za uchawi. Chini ya kitanda wakakuta sanduku, wakalitoa, wakalivunja. Ndani vifurushi vya hela, dhahabu na makaratasi ya ajabu. Wote walifurahi. Kumbe mali yake nyingi alificha huku. Hii ni baraka yetu, mzazi kaondoka ametuachia. Wakaanza kupanga kugawana, wengine walizidisha tamaa. Watu wawili walibaki chumbani wakichokonoa kona nyingine kutafuta zaidi.
Wale wawili waliposimama, mmoja akahisi kama tone la maji baridi shingoni. Alipofuta, alisikia kitu kinachotambaa. Akainua uso, akamwona nyoka yule yule, mkubwa zaidi, amejiviringisha juu karibu na dari, macho ya kijani yakimulika kama taa. Nyoka! Walipiga kelele. Nyoka akateleza kwa kasi, akamuuma mguuni mmoja wao kwa hasira. Ndani ya dakika chache, mguu ukavimba, mshipa ukapanda juu kwa rangi ya bluu nzito. Wakajaribu kukimbia, mlango ukawa mzito, haufunguki. Kwa sekunde chache haukufunguka. Ilikuwa kama chumba chote kimegeuka mtego. Hatimaye wakatoka, wakambeba yule aliyeumwa. Alifia njiani kabla hata ya madaktari kufanya chochote. Kuanzia siku hiyo, ajali, magonjwa ya ajabu, vifo vya ghafla vikaanza kugonga ukoo wa Juma. Mmoja anapata ajali ya pikipiki bila sababu, mwingine anadondoka ghafla na kupoteza akili. Biashara za wale waliogawana zile pesa zilikufa haraka. Kila usiku Amina aliona ndoto. Juma amezungukwa na nyoka kaburini, anamwangalia kwa macho ya huzuni akisema, mlivunja chumba, mlivunja agano, mkagusa mali ya nyoka bila ruhusa. Sasa laana imegawanywa. Kwa hofu, Amina alienda kutafuta msaada wa kiroho kanisani. Alimwambia mchungaji kila kitu kwa ufupi. Mume alikuwa tajiri ghafla, chumba cha siri, maagizo ya kisifunguliwe, kifo cha ghafla, kufungua chumba, nyoka kuonekana, vifo kuanza. Mzee wa kiroho akasema, hii ni kafara ya nyoka. Mume wako alitia sahini kwenye agano la damu. Ninyi mlipoingia chumbani, mkagusagusa mali, mkagawana hela, mmejihusisha moja kwa moja. Kama mnataka kuachwa huru, toeni kila kitu cha kichawi humo chumbani, vichome moto nje mkiomba msamaha. Acheni kutumia pesa za pale. Ondokeni kwenye ile nyumba, muanze upya. Inauma, lakini Amina alikubali. Usiku mmoja walikusanya vyungu, mshuka, sanduku, michoro ya ukutani, walibomoa sehemu, mabaki yote ya ajabu wakaweka kwenye himo, wakamwaga petroli, wakaomba, halafu wakawasha. Moto ulipowaka, moshi ukapaa juu kama umbo la nyoka aliyechomwa na bado unacheza angani. Amina akilia alisema, leo tunakata agano la mali ya kishetani. Afadhali tuanze maskini tena, lakini tuishi bila kulala na nyoka, bila vifo vya ghafla. Moto ukamalizika, na kuanzia hapo wanaanza kujitoa taratibu kwenye ile nyumba. Amina alihamia kwenye nyumba ndogo ya kawaida, si tajiri kama zamani, lakini watoto walilala bila ndoto za ajabu. Hakuna tena sauti za vitu vikiburuta ukutani.
Dunia hii ina mambo mengi.
Vifo vya ghafla vilipungua, na kila akiona mtu anang'aa ghafla na utajiri wa ajabu, aliambia nafsi yake kimoyomoyo, Si kila tajiri kinatokana na baraka.
Wengine huzaliwa wakiwa kwenye mikono ya upendo. Huzaliwa wakipitia maumivu mapema.
Wengine wana chumba cha nyoka nyuma ya utajiri wao.
Hivi inakuwaje?